Hatima ni simulizi inayohusu maisha ya mapenzi yakimhusisha sana Rahel, mtoto wa kike aliyezama mapenzini mara kibao na kupoteza dira na nia ya kuishi. Mustakabali wa maisha yake na ndoto zake unazidi kuwa kama mshumaa na si kibatali. Wanaume wote anaowapa nafasi kwenye maisha yake ndio wanaozidi kuipoteza kabisa meli baharini. Rahel hata jaribu vipi kuwa sawa, ukichaa mapenzi unazidi kumtoa relini. Thabiti ndiye mwanaume pekee atakayemweka sawa majeruhi Rahel. Ni vipi daktari huyu kipenzi wa mhanga Rahel atamweka sawa na si majinuni tena Rahel ama Sinyora kama ambavyo Thabiti alipendelea kumuita ndege mnana wake? Kipenzi, karibu na uniazime wako usikivu upate ladha tofauti ya usimulizi. Ni wako msimulizi Josephine Teshasha. Hatima sehemu ya kwanza. Ni jioni ya Jumatatu, mchoko nilokuwa nao haukuwa na kifani. Maisha ya kusoma ilizidi kunikera pia. Kisimu changu kiliita na kunipa homa ya ghafla. Kwani ni nani yakini asiyejua na asiyemfahamu mzee wangu? Ataka kunikamatisha jamani. Nilalama huku nikipokea ile simu. Halo, namba ngeni, nani wewe? Niliuliza kwa sauti ya chini huku nikihakikisha kwa pazia la chumba cha mama halichezeshwi kabisa wala kufunguliwa. Samahani, ni mimi Kalim, mwalimu wako hisabati, mtoto mzuri. Ilijibu ile sauti nzito yenye utulivu ya mwanaume yule. Mimi kwa uoga nilikata ile simu na kubaki nimeduaa. Karim anahitaji nini kutoka kwangu na namba yangu kaipataje? Pia amejuaje kuwa ninatumia simu? Maswali yote yale sikuwa na majibu. Nilikizima kimeo changu na kukihifadhi katika pakiti ya pedi zangu. Huko ndiko sehemu ambako hakuna kiumbe yoyote angeweza kudhania kuna magendo. We mtoto wa kike, unafanya nini muda wote? Hujui kazi za jioni ni zako eh? Alinong'ona dada Ashura. Nafahamu bibie, namalizia shughuli ndogo hapa, naenda usijali. Nilijibu bila kumtazama. Nilitoka nje nikiwa na kanga moja chini na blouse nyepesi juu kuelekea uani ambako shughuli nyingi za jikoni zilifanyika. Mawazo ya yule mwalimu wangu wa hisabati hakunitoka kabisa, niliingiwa na hofu sana. Mpenzi, njoo huku nyuma. Ilisikika sauti maeneo ya bombani. Sauti nilifahamu ni ya Nasani, sabuni ya roho yangu. Niliangaza uani kote kwa usalama na kwenda mahali nilipoitwa. Lazizi, mzima wewe, mbona hupatikani? Alalama Nasani huku akitamani hata kuruka ile fensi kunisogelea. Leo nina wasiwasi, sidhani kama tutabonga usiku, naogopa sana leo. Nilalama kimahaba zaidi kwa mpenzi wangu. Sawa, lakini mimi nakumisi sana sali yangu. Aliendelea kunieleza kwa kunyenyekea. Ua langu, kesho kuna birthday party ya Nana, si rafiki yako eh? Fanya basi tukutane, please, unitimizie ile ahadi yako kipenzi, hata mara moja tu my apple. Nasani hakumaliza hata alichopanga kunambia. Mzee Haka aliniita kwa ukali sana. We Kikomwe, Raheli, alisikika mzee wangu. Naja baba. Kijasho chembamba kilinitililika na kulowanisha kile kiblozi nilichokivaa. Nijitutumua kwenda kwa baba bila hata kumwaga Nasani. We mtoto, unataka kuniletea balaa sio? Hivi wewe kibinti cha darasa la saba tu ni wa kumiliki simu? Tena simu ya gharama hivi? Na ni nani amekupatia laana wewe? Mzee wangu alifoka huku macho yamemtoka kama pipa la lami vile. Mimi hapo cha kujitetea sina, tumbo likaanza kunivuruga hatari. Baba, hata cha kujieleza nilishindwa. Na bila kumaliza, dada Ashura alikuja akiwa kaibeba ile simu, kajawa na fedhea iliyochanganyikana na ujasiri. Baba, simu yenyewe hii hapa. Niliishiwa nguvu, nikajikuta nakaa chini kwa tahamaki. Sasa leo ndo utaponieleza huyu aliyekununulia simu ni nani, na hawa wanaume wako wote nitawafahamu. Baba aliendelea kufoka, hakujua tu mimi pale akili yangu haikuwepo kabisa. Sikumbuki vizuri nguvu nilizitoa wapi. Nilinyanyuka na kuinyakua ile simu, nilikimbia kuelekea mlango wa nyuma. Niliruka ile fensi maana niliona ndogo kabisa siku ile. Nilipanda na kujitupia nje.
Sikujali kabisa kuumia, kikubwa ni kufuata akili ilivyoniongoza kwa wakati ule. Sikwenda mbali, nilijihisi kuwa na hasira sana na machozi yalikuwa yananilengalenga. Machozi yangu yalikuwa yenye ladha ya chumvi, mfano hakuna. He, ni nini hiki? Kwa nini nalia? Watu hawapaswi kabisa kutambua chochote. Nilijipa moyo huku nikiendelea kujipapasa usoni na kuzidi kujionea huruma mwenyewe. Sasa kwenda wapi mimi jamani? Na usiku ndo huu ushaingia. Mimi kurudi nyumbani siwezi. Hapana, hapana, siwezi kurudi nyumbani. Naenda kwa Nasani. Najua Nasani atanisaidia. Nasani atanisaidia. Bila hata kuvuta pumzi ndefu, nilichapa rapa kwenda kwake Nasani. Hapakuwa mbali na nyumbani, hivyo nilifika haraka. Cha ajabu mimi kufika kwa Nasani nakuta kufuri inaning'inia. Ee Mungu, ni mkosi gani huu? Nilijikuta chini, mwili ulishindwa kabisa kusalimu amri ya ushujaa. Machozi nilihisi kama yamepewa ruksa ya kutia mafuriko. Nilijikuta nalia mpaka kwikwi zilinikaba. Masaa yalizidi kwenda, usiku wa saa 4 kuelekea saa 5 hivi, ndipo nikasikia sauti ya Nasani kutokea kona moja ya zile safu za nyumba za wapangaji. Nasani alishangaa kuniona pale, lakini hakusimama wala kuishia mbali. Alinisogelea na kunikumbatia. Mpenzi, naiona huzuni machoni pako, shida nini? Hakuna kitu alichokisema kama kile ambacho kilizidi kuniliza. Nilijikuta naangua kilio kama mfiwa. Baby, kwa nini leo? Na kwa nini mimi jamani? Hata sikumaliza kujieleza, kwa nyuma tu ya zile safu vilisimama vivuli vitatu ambavyo Nasani hakufanikiwa kabisa kuviona ila mimi tu. Ehe, kwa hiyo wewe ndio unayemfundisha binti yangu uhuni, aliongea baba huku akitembea hatua kama za askari magereza kusogea karibu kabisa na tulipokuwa tumeketi na Nasani. Nasani aliduaa sana. Ni kama alikuwa kamwagiwa maji ya baridi, hakutikisika zaidi ya kunitizama kwa jicho la lawama, la kuniuliza ni nini hiki? Nini kitawapata wapenzi hao waliofumwa kabla ya siku 40 za kutiwa majinuni? Ni katika sehemu ya pili pekee utapata majibu. Hatima.